Changamoto kubwa ambayo tunalalamikiwa sana na huenda nihitaji hapa, hasa committal proceedings zina ucheleweshaji mkubwa sana, na ukiangalia uhalisia wa committal proceedings unatakiwa uwe ni utaratibu ambao ni mwepesi sana, ambao hautakiwi uchukue zaidi hata ya siku moja, lakini kwetu mkwamo wa mashauri ya jinai unakuwa hapo. Ni lazima tujiulize kuna kitu gani? Ni sisi wenyewe tunaohusika katika mnyororo wa utoaji haki au tatizo ni sheria? Wanaohusika na mirathi wakiwa na makubaliano kutoka kwenye vikao vya familia, wanachotafuta mahakamani ni amri ya mwisho tu ya mahakama basi. Lakini wakija na zile tofauti zao na ugomvi wao, chuki zao, tamaa zao, huo ucheleweshaji unakuwa ndio lawama za mahakama. Kwa hiyo huu ni wakati vile vile wa sisi kutafakari asili au viini vya changamoto za mirathi, kwa sababu mirathi zina taratibu zake. Kuna taratibu za kidini, za kifamilia.
Kasi ya usikilizwaji wa mashauri imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka kwa Mahakama Kuu na mahakama za hakimu mkazi kote nchini. Idadi ya mashauri ya muda mrefu imepungua kwa wastani wa asilimia 4 kutoka asilimia 15 mwaka 2020 hadi asilimia 10.9 2021. Wastani wa muda ambao mashauri yanachukua mahakamani kutoka kusajiliwa hadi kuamuliwa pia imeendelea kupungua.
Sasa nikafika mahakamani, mlalamikaji wangu akawa hajafika. Kwa hiyo jaji vile vile nani hakimu vile vile anapanga tarehe tena ya kuja siku nyingine. Hiyo siku nyingine tena utakuta tena yule mlalamikaji haji. Mpaka zinafika misheni mbili, misheni ya tatu anakuja. Kwa hiyo kesi tena inaanza tena kupangwa upya. Vile vile pia naomba mahakimu wao wanapanga na utaratibu wa kuzipangilia hizi kesi ziende kwa wakati. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa tumefika wote na bado tukaahirishwa, hiyo kesi nayo ikawa imeahirishwa. Kwa hiyo utaratibu kama huo naomba kidogo jaji na mahakimu waufuatilie ili kesi ziweze kwenda kwa haraka, kwa sababu kuna mwingine anaweza kawa yuko mahabusu hajadhaminiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba yule mlalamikiwa anaweza kuwa anapata tabu, maana mwisho wa siku anaweza kawa hana kesi afa kama amepoteza muda wake.